Polisi wa nchini Kenya wamemkamata mwanaume ambaye wamemwelezea kama muuaji kinara, serial killer, anayeshukiwa kuhusika na mauaji ya kutisha ya wanawake 9 ambao miili yao iliyokatwa vipande vipande ilipatikana kwenye machimbo ya mawe yasiyotumika yaliyotumika kama DAMPO la takataka. Polisi wanasema Jumaisi Khalusha mwenye umri wa miaka 33 alikiri kuwaua wanawake 42 tangia mwaka 2022 akiwemo mke wake mwenyewe. Mtuhumiwa alikamatwa usiku wa kuamkia Jumatatu akiwa anatazama fainali ya Euro. Kumekuwepo na mshtuko na hasira nchini Kenya tangu miili ya kwanza iliyokatwa vipande vipande ilipopatikana Ijumaa kwenye machimbo ya Mukuru katika mji mkuu Nairobi. Alikiri kuwanasa, kuwaua na kutupa miili ya wanawake 42 kwenye DAMPO, wote wakiuawa kati ya mwaka 2022 na hivi karibuni Alhamisi, alisema Mohamed Amini, mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai DCI. Alisema baada ya kukamatwa, mtuhumiwa aliwaongoza maafisa wa polisi hadi kwenye nyumba yake takriban mita 100 kutoka eneo la uhalifu. Amini alisema alipata ushahidi muhimu katika nyumba ya mtuhumiwa, zikiwemo simu 10, kompyuta ndogo, kadi za utambulisho na nguo za wanawake. Walipata pia panga ambalo wanaamini lilitumika kukata vipande waathiriwa na magunia 9 kama yale yaliyotumika kutupa miili hiyo. Tangu Ijumaa, polisi wameziba eneo la DAMPO ambapo miili hiyo ilipatikana ikiwa katika hatua mbalimbali za kuoza. Waathiriwa walikuwa na umri wa kati ya miaka 18 hadi 30 na wote waliuawa kwa njia moja, kwa mujibu wa taarifa ya polisi. Polisi wanasema bado wanamhoji mtuhumiwa huyo ili kubaini sababu za mauaji hayo na atafikishwa mahakamani Jumanne hii. Walisema kukamatwa kwake kulifuatia uchambuzi wa kiuchunguzi wa simu ya mkononi iliyokuwa ya mmoja wa waathiriwa, Josephine Mulongo Owino, ambapo baadhi ya miamala ya pesa kwa simu ilifanyika siku aliyopotea. Polisi walisema uchunguzi wa maiti ulikuwa ukifanyika. Wamewaomba familia wanaoamini kuwa wapendwa wao wanaweza kuwa waliangukia kwenye mauaji haya ya kikatili waripoti kwa polisi. Ni wazi kuwa tunakabiliana na muuaji wa mfululizo, muuaji wa kisaikolojia ambaye hana heshima kwa maisha ya binadamu, ambaye hana heshima na utu, alisema Amin. Mamlaka ya uangalizi wa polisi ya Kenya hapo awali ilisema ilikuwa ikichunguza ikiwa kulikuwa na ushiriki wowote wa polisi katika uhalifu huo, kwani DAMPO hilo lipo karibu na kituo cha polisi. Maafisa wanaofanya kazi katika kituo hicho tayari wamehamishwa. Mamlaka huru ya usimamizi wa polisi ilisema madai mengi ya ushiriki wa polisi katika kukamatwa kinyume cha sheria na utekaji yalimaanisha kuwa ilikuwa ikifanya uchunguzi wa awali kubaini ikiwa kulikuwa na ushiriki wowote wa polisi. Makundi ya haki za binadamu yameishutumu polisi kwa kuwapiga risasi watu kadhaa waliokuwa wakiandamana kupinga ongezeko la kodi mapema mwezi huu, baadhi yao wakipoteza maisha. Ijumaa iliyopita, mkuu wa polisi wa Kenya IGP Japhet Koome alijiuzulu siku moja baada ya Rais William Ruto kufuta baraza lake la mawaziri kufuatia maandamano yenye fujo.
He was arrested outside a club where he had gone to watch the Europe 2024 football finals. His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very, very day Josephine went missing. Upon arrest of the suspect, he led our officers to his single-room rental house in Kware, which is located about 100 meters from the crime scene. That is the Kware Dam, where the bodies and the body parts have been recovered. We conducted a quick search in the house, which led to recovery of the following very, very crucial exhibits. We were able to recover 24 Airtel SIM card holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, 1 machete that we believed was being used to dismember the victims, 12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, Similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the quarry dam. One pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women, 1 pink female handbag, 2 pink female panties, 5 rolls of cannabis sativa, 4 huge clear sellotapes, some of which were recovered at the scene. So these ones are similar to those ones recovered from the scene. We also recovered 1 reflector jacket, 2 title deeds, 2 notebooks, and assorted documents. On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed, and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024. Unfortunately, and this is very sad, the suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he strangled to death before dismembering her body and disposing it at the same site. From our interrogation, all his victims have been murdered in the same style, like we had alluded to yesterday. Our investigations are still ongoing, and the suspect's house and the dumping site will remain active crime scenes. Just like the acting Inspector General has said, we call upon the families who reasonably believe that their loved ones may have fallen prey to these macabre murders, to these reprehensible acts of what I can only call a vampire, to report to our DCI headquarters or to any other DCI office or the nearest police station for that matter. As the DCI, we wish to reiterate our commitment to expediting this investigation, just like I said yesterday, for us to deliver quick justice to the victims of this horrendous crime. Gentlemen, like I said yesterday, we posited several theories that we were looking at. But from the look of things, it is crystallizing that we are dealing with a serial killer, a psychopathic serial killer who has no respect for human life. A psychopathic serial killer who has no respect and dignity for the deceased persons. In our interrogation, and very sad indeed, he confessed to us that with some of the victims, he was able to have carnal knowledge with some of the victims. A very, very sad state of affairs. As we were apprehending him last night, or even this morning, he was in the process of luring another victim by the name Susan. We are yet to identify. I'm sure as we progress with investigations, we should be able to get hold of Susan so that she will be able to give us her side of the story. Otherwise, we are dealing with a vampire, a psychopath. We shall make sure that The investigations are very thorough, very, very professional. Any other character or characters who are associated with him, we shall go for them. And immediately we are done with the investigations, he will be taken to court to face the full force of the law.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.